Jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi. Amen, amen, amen. Unaweza ukampigia Yesu wa Nazareti aliye hai makofi tu ya shangwe kabisa kwa kumshukuru kwa neema hii ya ajabu na ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu aliye hai na Baba wa rehema, tangu Jumatatu mpaka siku ya leo tunamshukuru mno. Naendelea kumshukuru sana, hasa nikikumbuka siku ya jana, namna ambavyo nilikutana na mambo yaliyokuwa magumu ambayo yalikuwa yananipinga, nisingeweza kusimama hapa, lakini Bwana akasimama kwa namna ya ajabu. Namshukuru sana sana katika jina la Yesu. Haleluya. Namshukuru Mungu pia, najua amekupitisha wewe katika mengi. Namshukuru Mungu ambaye amekusaidia wewe unayetutazama kwa njia ya YouTube. Mungu akubariki na kuendelea kukubariki kwa utukufu wa jina lake. Tulianza Jumatatu tukiona ahadi ya Yesu juu ya nyakati au kuona mambo yajayo, kutambua, kufahamu mambo yajayo. Na siku ya leo tunaenda kumaliza pia na ujumbe wa neno la Mungu ambao pia unatuonyesha ahadi kwa wakati ujao na kwa wakati tulio nao pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ameendelea kutufundisha na ataendelea kutufundisha. Kabla sijasoma ujumbe wa kumaliza, nina mstari mmoja hapa nimepewa pia asubuhi ya leo katika Isaya 42 mstari wa 23. Isaya 42 mstari wa 23 anasema, ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo tuliojifunza kwa wiki nzima, kwa mwezi mzima? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao. Na ujumbe ulikuwa tangu Jumatatu kwa habari kupewa au kufahamishwa kwa mambo yajayo au habari za wakati ujao. Na anasema ni nani mwenye kutega sikio asikilize na kusikia kwa wakati ujao, kwa habari ya nyakati zijazo au wakati ujao, mambo hayo ambayo Bwana anaonyesha kutokea. Basi tunamshukuru Mungu kwamba tumetega sikio, tunasikia, aendelee kutuponya. Nisome neno la Mungu katika Matendo ya Mitume sura ile ya pili, ujumbe tunaomalizia nao katika wiki hii. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasoma kwa pamoja, kanisa la Mungu, wateule wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 17, 1, 2, 3. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni ahadi ambayo imekwisha tolewa kwa ajili ya nyakati za mwisho, na tukisema nyakati za mwisho sasa au kwa wakati huu tuko nyakati za mwisho. Sasa hivi tuko nyakati za mwisho, sio siku ya mwisho, lakini nyakati za mwisho. Maanake ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Nyakati za mwishoni, wakati wa mwishoni, tuko nyakati za mwisho. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ya nyakati za mwisho, ili kupata tafsiri ya ndoto na maono, Mungu anaachilia ahadi ya nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho anaruhusu au anatuonyesha ahadi ambayo katika hiyo tutapata tafsiri ya ndoto na maono, tafsiri ya ndoto na maono. Ukisoma Agano la Kale, ukiangalia habari katika Agano la Kale, utaona kwamba wafalme au niseme watawala wa kidunia, kuna mahali walipata shida sana, waliteseka sana kwa habari ya kutafsiri au kujua maana ya ndoto, mafumbo ambayo yalikuwa yanaletwa mbele yao. Walipata shida, waliteseka. Nitakupa wachache. Mmojawapo ni Farao, tawala huyu alipata shida. Tuliona jana katika Mwanzo 41 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 8, mstari wa 25 na mingine pale ukisoma, Huyu alipata shida sana kwenye kupata tafsiri ya ndoto. Alipata shida kupata tafsiri ya ndoto, kupata ufunuo wa kile ambacho alikuwa analetewa au ameletewa. Lakini mwingine, mtawala mwingine ni Nebukadreza. Nebukadreza alipata shida mpaka akafika mahali akasema, nitawachinja wote ninyi wenye hekima, kama hamtanipa tafsiri ya ndoto nitawachinja. Hii inatoka katika Daniel sura ile ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea. Ukisoma sura yote karibu kisha utaona alipata shida sana, aliteseka mpaka akasirika. Ndipo Daniel na wenzake wakawa msaada, wakatoa tafsiri, ikawa bahati, lakini walikuwa wachinjwe kabisa kwa sababu ilikuwa ni amri ya mfalme. Kwa walipata shida. Nyakati za mwisho hizi, neema ya Mungu ni kubwa, ameiachilia kwa ajili ya sisi kutambua nyakati na majira, mambo yaliyo mbele yetu sasa na wakati ujao. Ndipo anatoa vipawa mbalimbali kwa marika tofauti tofauti. Katika Matendo ya Mitume sura hii ya 2 mstari wa 17 anasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wataona maono, na wazee wataona au watapata ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kijana anapata maono, sio ndoto. Wazee ndio wanaopata ndoto, ila tumeshazoea kusema ndoto, wakati mwingine tunashindwa kutofautisha. Sawa. Kwa hiyo kwanza katika ujumbe huu ni kumwagiwa au kupewa roho watu wote, lakini katika maeneo tofauti tofauti, kila rika kwa kazi yake au kwa sehemu yake, kwa namna yake, ili kupata tafsiri ya ndoto na maono, mafunuo kwa wakati ulio mbele, kwa mambo yatakayoonekana au yanayokuja. Kwa hiyo namba moja, watabiri. Namba moja, wanakuwepo watabiri. Mungu amesema watabiri watakuwepo kwa ajili ya kutabiri. Kundi la pili ni waonaji. Waonaji watakuwepo kwa ajili ya kuona mambo yanayotakiwa au yanayokuja, yaliyopo. Kuona, muonaji au waonaji. Hii ni ndani ya kanisa. Watatu ni waota ndoto, watakuwepo wa kuota ndoto. Kwa hiyo nyakati hizi Mungu amekwisha kuachilia roho wake wa kuwagawia kila mmoja kwa sehemu yake, watoto, vijana, wazee. Akisema wana na binti, maana yake kuna wavulana na wasichana. Kuna rika hapo, kuna rika hapo. Kuna mahali anaitwa mvulana, kuna mahali anaitwa kijana, alafu kuna mahali mwingine anaitwa mzee. Kwa hiyo kuna marika tofauti, na kila rika Bwana amelipa kwa sehemu yake, ili tusiteseke, ili tusipate shida, tusikae kwenye fumbo, bali tuwe wazi na huru kabisa, tuweze kuendelea kumtumikia Bwana pasipo hofu wala mashaka. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja jamani, wateule. Amen, asante. Kwa hiyo ameweka hawa makundi hayo matatu: watabiri, waonaji, waota ndoto. Hali na mazingira ya baadhi ya wengi ambao ni watafsiri wana na binti ikoje? Hali mazingira ya wale ambao waliambiwa wawe watabiri na waonaji ambao ni vijana, yaani wana na mabinti, wavulana na wasichana, vijana, ikoje? Hali na mazingira yao ikoje kwa nyakati hizi ambazo ndipo Mungu amenena kuachilia hayo, ikoje? Bwana Yesu asifiwe sana sana. Haleluya. Ikoje hali yao? Wako kwenye wakati, sisemi wote, lakini baadhi ya wengi wako au hawapo, wamejua nafasi yao hawajui, wanapokea au hawapokei hicho Bwana alichosema, ninamwaga. Vijana baadhi Wanajitambulisha tofauti na utambulisho wa Mungu aliowatambulisha katika Matendo ya Mitume tuliyosoma sura ya 2 mstari wa 17. Wako tofauti, wanajitambulisha tofauti na utambulisho wa Mungu aliowatambulisha kwa ajili ya nyakati tulizo nazo. Wamejitambulisha tofauti kabisa, wana utambulisho wa tofauti kabisa. Utambulisho wenyewe ukoje? Mfano mzuri tu, kuna vijana wengi ambao ni wasuka nywele, yaani vijana wa kiume, wanaume ambao wanasuka nywele. Kuna vijana wengi wanasuka nywele, wanavaa hereni, wamebadilisha na nywele, wamebadilisha na uso. Uso umetoka kwenye uwanaume umekuwa uso wa kike. Huyu ni kijana ambaye Mungu amesema atakuwa ni mtu wa kutabiri, ni mtu wa kuleta maono, wa kupata maono kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya kanisa la Mungu Tanzania na duniani kote. Lakini amejigeuza uso, amejigeuza, amekuwa wa tofauti. Mungu anasema vijana, wana na mabinti watapata ndoto na maono. Sidhani na sitegemei huyu ambaye alifanywa mwanaume na Mungu, amejibadilisha, amesuka nywele kama mwanamke, amefanya uso wake umekuwa kama mwanamke. Hakuna tena habari ya maono na ndoto hapo. Watoto wengi wa kiume tena kuanzia darasa la kwanza na kuendelea wameingizwa kwenye mazingira tofauti, wameingizwa kwenye roho tofauti, wamevishwa roho ya ushoga na ulawiti badala ya roho ya mafunuo, utabiri. Wamevishwa roho inaitwa ushoga, ulawiti na kila namna uchafu. Wako wengi ambao wameingizwa hapo, sisemi wote, ila wapo wengi wameingia kwenye hilo eneo. Ninatamani kupata uwanja kila siku sasa ni ubiri na kuomba kwa ajili ya watoto wa kiume na wa kike ambao wameingizwa kwenye ushoga. Ninatamani kupata uwanja ambao nitaweka vyombo hapo niwe na ubiri na kuomba. Natamani, sijui na wewe tamaa yako na kiu yako kwa ajili ya watoto ambao Mungu amesema watakuwa ni watabiri, watakuwa ni watu wa kuona maono kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kizazi hiki. Kwa hiyo wengi wamejigeuza, wameingizwa mahali ambako siko. Wapo vijana wanavaa mavazi ya utambulisho ambao sio Mungu aliyokusudia. Inawezekana hata wewe huko hapa unavaa hayo mavazi, mavazi yaliyotoboka toboka. Suruali mpya kabisa inanunuliwa dukani, lakini imetoboka toboka. Kijana amevaa suruali iliyotoboka toboka. Tafsiri ya suruali iliyotoboka toboka ni nini? Haleluya. Mungu atusaidie. Tafsiri vazi lililotoboka toboka, tafsiri tunanunulia watoto, tafsiri maana yake kila vazi lina tafsiri yake. Kuna vazi la jeshi, mwanajeshi akivaa unajua mwanajeshi, alafu polisi akivaa unajua polisi, alafu daktari akivaa, kuna vazi akivaa unajua huyu ni daktari. Kuna vazi akivaa unajua, kuna vazi likivaliwa hapa na mchungaji unajua huyu ni mchungaji. Kwa hiyo vazi lililotoboka toboka maana yake linaashiria huyu mtu ametoboka toboka huko ndani, akili zake, moyo wake, fikra zake zimetoboka toboka. Ukubali ukatae. Katika lugha anasema hakuna mtu atiae kiraka cha vazi kuukuu kwenye vazi jipya. Lakini leo vazi jipya limetiwa viraka na watu wananunua, wanavaa. Kijana huyo ambaye Bwana anasema atakuwa ni muonaji na mtu wa kufanyaje? Muonaji na mtabiri. Amegeuzwa, amegeuzwa, amejigeuza, amekuwa tofauti. Hali ikoje? Ni ngumu. Tunahitaji kupata tafsiri ya maisha yetu. Unahitaji kupata tafsiri ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie. Hebu mwangalie jirani yako, yupo? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neema ya Mungu itusaidie. Neema ya Mungu itusaidie. Neema ya Mungu itusaidie. Maana yake walioelekezwa au kuahidiwa ahadi wamekuwa nje ya ahadi. Wazee waota ndoto wakoje? Wako wazee nao wamekuwa na hasira, ni kutoa laana tu kwa watoto wao. Usikubali kuachilia kinywa chako kikatoa laana, hata kama huyo mtoto amekuudhi kwa namna gani. Usiruhusu kuachia laana, kwa sababu wewe umeambiwa ni mtu wa kupata ndoto, ili watu wapate msaada, ili watoto na wengine wapate msaada kwako, wapate kufikia maisha mazuri. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nafasi ya kutabiri, nafasi ya maono, je, ipo? Yaani wanapewa nafasi ya kutabiri na kuona maono? Hawa ambao Mungu amesema wataona maono na ndoto na mafunuo na utabiri, wanapewa nafasi ya kutabiri? Nasema ndani ya kanisa hawa watu wamepewa nafasi ya kutoa utabiri kwamba au ufunuo kwamba Mungu amenifunulia juu ya mwinjilisti Mbise 1, 2, 3. Inawezekana kuna kizuizi kwa sababu tunaogopa kuumbuliwa au kuaibishwa, si ndio? Inawezekana, sijui, lakini wangepewa nafasi, wanatakiwa wapewe nafasi ambayo Mungu anasema watakuwa watabiri, watakuwa watu waonaji. Maana yake ana uwezo wa kuona maisha yako, ana uwezo wa kuwaona maadui zako, ana uwezo wa kuona kilichofanyika usiku wa manane, ana uwezo wa kuona ndoa yako, ana uwezo wa kukuambia juu ya kile alichofanya mke wako. Sasa wakati mwingine tunasema haya mambo hamna, toa hii sio kitu, hamna, tunaasha, tunakataa. Lakini kumbe Mungu amesema nyakati hizi ni nyakati ambazo ameruhusu juu ya mafunuo, juu ya ndoto, juu ya utabiri, ili utabiri uwepo, kutabiriwa na kutafsiriwa. Tunahitaji kupata tafsiri ya mambo yaliyo mbele yetu, mafunuo ya mambo yaliyo mbele yetu. Turuhusu Roho huyo aingie kazini, afanye kazi ndani ya kanisa, ndani ya taifa. Watawala wa dunia waruhusu watumishi wa Bwana watakaotoa ufunuo juu ya taifa mojawapo, juu ya mataifa, juu ya nchi, juu ya kanisa, juu ya watumishi. Mimi niko tayari. Kama una maono yoyote niambie tu, nimeona 1, 2, 3. Ninamshukuru Mungu ndani ya wiki hii nimeona kitu cha ajabu, nikamshukuru Mungu. Mtu ambaye yuko mbali nje ya Tanzania akapata ufunuo, akaniambia alichokiona kwa ajili yangu, kwa ajili ya kujihadhari. Wakati wa wiki hii nikamshukuru Mungu kwamba ujumbe huu ulikuwa una maana kubwa na kusudi kubwa, ukusaidie na wewe, ukuponye na wewe, ukubariki na wewe, ukuinue na wewe, ukutetee utumishi huu au ujumbe huu wa neno la Mungu. Mungu akakupiganie, akakufanikishe kwa utukufu wa jina lake. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kupata nafasi au kutoa nafasi ili kuendelea sasa kutafsiriwa, kupewa ufunuo juu ya miaka 7 iliyo mbele yako. Nilisema leo tutaomba. Kuna mateso ya siri yanafanyika, kuna mikakati ya siri inafanyika, popote inapofanyika leo tunabutua, tunakanyaga, tunaharibu tunapoimaliza wiki hii katika jina la Yesu na kwa neema ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna vitu vya siri vinafanyika, basi tutafanya maombi hayo hapa katika siku ya leo. Na Mungu yuko kazini, anahitaji kutufunulia, kutusaidia. Mungu anahitaji kutuambia mambo yote. Yesu anasema na huyo Roho atawahabarisha habari za mambo yajayo, atawafunulia, kwa sababu anaona yote, anajua mafumbo ya Mungu, anajua siri za Mungu. Wakorintho wa kwanza 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Kila mmoja hupewa kwa namna yake, kwa sehemu yake. Ndio sababu nikasema hawa watu, hawa vijana wanatakiwa kupewa nafasi, wapate nafasi kwangu, kwako, kwa kanisa, kwa taifa. Kila mmoja hupewa. Kuna aliyepewa ufunuo juu ya kuleta maarifa, juu ya kuleta tafsiri, kama vijana walivyokuwepo wakina Daniel, kina Yusufu, ambao walileta tafsiri kwa taifa ambalo lilikuwa linaenda kuingia kwenye njaa miaka 7, na mwingine wakaleta tafsiri ambapo kama sivyo Mungu angeenda kuangamiza au kuleta uharibifu. Lakini vijana hawa wakatumika, wakaleta tafsiri, wakaleta mafunuo. Kwa sababu jana tukasema unahitaji mtu aliye na roho wa Bwana ambaye atakusaidia. Ninahitaji mimi mtu mwenye roho ya Bwana ambaye Atanisaidia katika mafunuo, katika kuelewa, katika kufahamu, katika kuona, katika kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watabiri wenye mafunuo. Lakini pia 7:2, Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari ule wa pili. Wakorintho wa pili 7:2 anasema, tupeni nafasi mioyoni mwenu, hatukumdhulumu mtu yeyote, wala kumharibu mtu, wala kumkarimikia mtu. Nataka kusimama kwenye neno hili tu. Tupeni nafasi mioyoni mwenu. Tupeni nafasi mioyoni mwenu. Mpe Roho Mtakatifu nafasi, atakufunulia yote, atakuhabarisha yote. Mpe mtu mwenye Roho wa Mungu nafasi kwenye maisha yako ili aweze kusema na wewe, akuambie kile ambacho Mungu amempa aseme na wewe. Tafuta mtu ambaye atatoa tafsiri, au wewe tafuta, omba Roho wa Mungu ili akujulishe, ili apate kukufunulia, upate kujua. Mungu amesema nyakati za mwisho ameachilia Roho wake ili kupata ndoto, kupata maono, kupata utabiri kwa habari ya maisha yetu na kwa habari ya mambo yaliyo mbele yetu. Neema ya Kristo na uweza na nguvu zake na zikuwezeshe na zituwezeshe sote. Mkono wa Mungu ulio hodari ukatuwezeshe tuendelee kuona, tuendelee kufahamu, tuendelee kujua, tusije tukabaki kwenye mafumbo na kuhangaika kama walivyohangaika Farao, kama alivyohangaika na kutaka kufanya mabaya, kama walivyohangaika wengine. Tusikae kwenye mafumbo. Mungu na akakupe kufahamu na kujua, atuongoze kwa Roho wake. Ng'ang'ana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, hana shida wala kizuizi wala kipingamizi. Labda wewe mwenyewe uwe kipingamizi, lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tutaingia kwenye maombi, na lile lililosimama kwa siri ambalo limekaa basi litaondolewa kwa imani. Tunapoingia kuomba kwa imani, unaweza ukasimama tu pale ulipo, tuingie kuomba, tuingie kuomba, tuingie kuomba. Yes, asante Baba yangu na Mungu wangu. Nyosha mkono wako, sema e Mungu Baba. Achilia sauti yako tena, sema e Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa uaminifu wako. Nisaidie kwa ajili ya vijana na watoto, kwa ajili yangu mwenyewe. Naomba ufunuo kwa Roho Mtakatifu wako. Ninaomba nisaidie niweze kujua, niweze kutambua, niweze kuwapa nafasi wale waliopewa nafasi na wewe mwenyewe, kwa habari ya tafsiri, kwa habari ya maono na mafunuo na ndoto. Nisaidie e Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Jambo lolote, siri yoyote, mahali popote ilipokaa siri inayofanyika, jambo lolote, eneo lolote, mahali kokote walipokaa kwa siri, e Bwana, wewe ni Mungu Baba ambaye unaona yote, unajua yote, mambo ya mafumbo kwako yote yanajulikana. Kwa jina la Yesu, hayo mafumbo walioyaweka mbele yangu, kwa jina la Yesu, sasa lazima yaondoke. Sasa nitaona, nitajua, nitafahamu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mipango mibaya inayofanyika kwa siri, e Baba yangu, kwa jina la Yesu, mikakati mibaya inayofanyika kwa siri juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, kila kusudi baya walioliandaa, mitego yote, maangamizo yote walioyatengeneza kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya uzee wangu, kwa ajili ya ujana wangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya ofisi yangu, kwa ajili ya utumishi wangu, kwa ajili ya maisha mazima, Kila eneo la maisha yangu, pale ninapotaka kwenda kujenga, siri zilizojificha, mambo yaliyojificha, magonjwa ya siri walioyatengeneza ili kuniangamiza, hayo magonjwa ya siri, Baba yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila ugonjwa, kila roho, kila apizo, kila agano, kila kusudi baya lililoandaliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, toeka, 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 achia, haribika. Achilia sauti yako, sema haribika, sema haribika. Hapo walipokaa kwenye vikao, iwe ni kuzimu, iwe ni kwenye nyumba, iwe ni kokote, kwa jina la Yesu ninapangua, ninakanyaga, ninazivunja nira zao, ngome zao, vikao vyao, agenda zao, na ziharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, sema toka, achia, toka, achia, ewe adui, ewe mtesi, kwa jina la Yesu. Kila mpango mbaya ambao unaendelea sasa kwenye ulimwengu wa giza au kwa wanadamu, kwa jina la Yesu, sema haribika, haribika, haribika. Sema malaika, malaika nenda, pangua, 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 haribu kila walichosimama nacho ili kuniangamiza au kuangamiza watoto wangu, kwa jina la Yesu hakitafanikiwa. Sema hakitafanikiwa, sema hakitasimama, sema hakitakuwa. Hayo matamko yao, hayo maagano yao, hayo maapizo yao na kafara zao na sadaka zao zikaharibike kwa jina la Yesu. Sema haribika, haribika, toeka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes. Yes, tutaendelea kuomba kwa sababu kuna wengine najua wanataka kuharakisha hapo. Tutaendelea na maombi haya, tutaendelea na maombi haya. Yes. Shika sadaka yako. Alafu tutaendelea na maombi haya. Iko nguvu ya Bwana inaendelea mahali hapa. Yako mambo ya siri yataharibiwa kabisa kabisa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo watu wako wanazo. Wengine wana sadaka ya shukrani, wengine wana sadaka ya kipekee kwa siku ya leo wanapomaliza wiki hii, na kwa ajili ya neno lako hili, e Bwana. Nami naomba zipokee zote kwa namna unavyokusudia wewe, kawachilie baraka, kawape neema na rehema tele na fadhili zako tele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yale mambo ya siri yote ambayo yanaendelea sahihi lazima yatibuke yote, na tunapangua pangua. Bariki sadaka yao, bariki Bwana, pokea na shukurani yao ambayo wanayo sasa ndani ya mioyo yao na mikononi mwao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe na amani yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, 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 amen. Oh, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Karibu mtolee sadaka. Tunaendelea na maombi. Wimbo mfupi tu kwa praise, alafu tutaendelea na maombi hapa. Kuna jambo la siri linaendelea, tunaharibu, tunapangua, tunang'oa, tunavunja. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya wiki njema. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema. Oh, tunamshukuru kwa wema wake na fadhili zake katika jina la Yesu. Oh, njoo tu, tunaendelea na maombi katika jina la Yesu.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote
Jambo la siri linaendelea ndani ya maisha yako, juu ya maisha yako. Hata sasa wamejipanga kusema lazima wakumalize. Liko jambo hujui, acha Mungu akakupe ufunuo. Liko jambo hujaona, acha Roho Bwana akakupe kuona. Kila mmoja upewe ufunuo, kila mmoja upewe ufunuo. Biblia imesema kila mmoja upewe ufunuo katika jina la Yesu. Bwana na akupe ufunuo kupitia watoto wako, kupitia vijana wako, kupitia mtumishi wa Bwana. Pokea ufunuo kwa jina la Yesu. Jambo lolote la siri ambalo limeendelea au linaendelea au limeandaliwa, mipango mibaya yote ya siri, mambo ya siri mbaya pale kazini, popote yanapofanyika au yanapotendeka, ili kuharibu utumishi wako, ili kuharibu imani yako, ili kuharibu afya yako, ili kuharibu biashara yako, ili kuharibu uchumi wako, ili kuharibu maendeleo yako, masomo yako, masomo ya watoto wako, maisha ya watoto wako, furaha ya watoto wako, furaha ya ndoa yako, amani ya ndoa yako. Imeandaliwa jambo la siri, nasi kwa jina la Bwana tunaliharibu kabisa na kumwambia Bwana akafunue mwenyewe, akaweke hadharani, maana yeye huyaona mambo ya mafumbo, mambo ya siri yote yanaonekana. Kwa Bwana hakuna linaloweza kujificha lisionekane. Kwa jina la Yesu Kristo. Anasema katika Ibrania sura ile ya 4 mstari ule wa 13, mambo yote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Mambo yote yako tupu mbele zake, hakuna jambo linaweza kujificha, hakuna jambo linaweza likakaa yeye asilijue, yeye asilione, yote yanaonekana katika jina la Yesu Kristo. Lolote lililojificha, ugonjwa, roho, nguvu, kila mpango mbaya wa kipepo ambao umeandaliwa, ambao umesimama kuleta mateso na maangamizo na uharibifu juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Sai tunasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu kuamuru kupanguliwa, kuangushwa, kuharibiwa, kuondoshwa hicho kilichokaa kwa njia ya siri, kwa namna ya siri, kwa kujificha. Baba wa mbingu na nchi, na akafunue yote yapate kuonekana, akakufunulie yote yapate kuonekana, yapate kujulikana, yapate kutambulikana kwa jina la Yesu Kristo, yasiwe siri tena kwa jina la Yesu Kristo. Luka sura ya 12 mstari ule wa 2 na wa 3 anasema yote waliofanya kwa siri yataonekana, yatajulikana. Waliofanya kwenye vyumba vya ndani kwa siri, Yesu anasema yataonekana, yatahubiriwa, yatasemwa wazi wazi katika jina la Yesu Kristo. Hapo walipokaa lolote lililojificha basi wazi wazi likaonekane, likajulikane, likafahamike kwa jina la Yesu Kristo, likatambulike kwa jina la Yesu Kristo, likatambulike kwa jina la Yesu Kristo, juu ya Tanzania, juu ya kanisa, juu ya taifa, juu ya ndoa yako, juu ya familia zetu, juu ya ndugu zetu. Baba, tunaomba uweza wako kafunue yale yanayowatesa, zile roho zinazowatesa, zile roho zinazowaonea, zile roho za giza zinazoleta mateso, vifungo, uonevu. E Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba uweza wako na Roho wako akaruhusu mafunuo, akaruhusu mafunuo, mafunuo juu ya watu wako wapate kuona, tupate kuona, tupate kujua yote, tupate kufahamu yote kwa jina la Yesu Kristo. Hapo walipokaa kwa jinsi yoyote ile, kwa namna yoyote ile, katika jina la Yesu Kristo, ruhusu nguvu zako, ruhusu uweza wako, matendo yako makuu na uweza wako ulio mkuu, e Bwana, upite kwa huyo mama, pite kwa yule mtoto, pite kwa yule kijana, kwa jina la Yesu Kristo. Maroho ya giza yaliyokamata fikra na fahamu za watoto wetu, ili wasiwe na maono tena, ili wasiwe na ndoto tena, tunapangua pangua huo mpango wa kipepo, tunauharibu kwa jina la Yesu. Achia watoto wa kiume, achia watoto wa kike. Ewe roho ya giza uliyejificha kwa siri pale chuoni, pale shuleni, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya giza unayefuatilia watoto wetu kwa siri kule shuleni au barabarani, kwa jina la Yesu. Baba, andika siri zote, mambo yote yakawe hadharani, kila kitu kikajulikane, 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 ikatambulike mitego mibaya waliowekea watoto wetu nyumbani au shuleni, malangoni. E Bwana, yote ikajulikane, yote ikafahamike, yote ikatambulike, yote ikawe wazi, yote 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 yote. Wewe ujua yote, wewe uona vyote, yote viko tupu, yote viko hadharani, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, achilia nguvu zako Na uweza wako Roho wa Bwana apate kusema nasi, apate kutufunulia, apate kutujulisha, tupate kujua, tupate kuona, tupate kujua, tupate kuona. Ponya watoto wetu, ponya vijana, ponya vijana, ponya vijana, ponya vijana, ponya nafsi zao, ponya roho zao, ponya fahamu zao, ponya he Bwana. Oh, tusaidie kwa neema yako Baba. Umesema wakawe watafsiri, umesema wakawe waonaji, lakini adui amewaonyesha vitu vingine, amewaonyesha mavazi yaliyotoboka toboka, amewaonyesha mavazi maovu, amewaonyesha matendo mabaya, njia za upotovu. E Baba, rehemu watoto, rehemu vijana, rehemu wazazi, hurumia he Bwana, ukatuponye he Bwana, ukatuokoe he Bwana, kwa neema yako Mfalme, tusije tukaangamia, tusije tukapotea. Oh, tusaidie. Oh, tusaidie kanisa lako, tusaidie kanisa lako, tusaidie kanisa lako, tusaidie kwa neema yako he Bwana. Taifa la Tanzania lisaidie, liponye he Bwana. Tupe na ufunuo kwa habari ya mwaka wa 2025 kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Tupe na ufunuo he Bwana kwa ajili ya mwaka huu unaokuja, kwa ajili ya uchaguzi he Bwana, katika serikali yetu, katika taifa letu. Lete na mafunuo yako he Bwana kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya moja moja wetu e Bwana. Roho Mtakatifu wako katika jina la Yesu, ponya he Bwana, gusa he Bwana, gusa he Bwana, gusa he Bwana, gusa he Bwana, yote yaliyo ya siri ambayo yametengenezwa kwenye ofisi za watu wako pale ofisini he Bwana, yale ya siri yaliyoandaliwa ya kumaliza, ya kumwaibisha, ya kumfedhehesha, katika jina la Yesu, panguliwa, panguliwa, pangua, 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 pangua. Tunapangua, tunapangua, tunaharibu, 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 tunasambaratisha, yaondoshe yote, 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 achia, haribika popote walipokaa, kwenye bahari, chini ya mashimo, popote kwenye ardhi, popote tunapangua na kuziharibu siri zao, agenda zao, vikao vyao, viharibiwe, viharibiwe, viharibiwe. Chia, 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 toweka, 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 vorogwa, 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 haribika. Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yote yaliyokusudiwa mabaya juu ya familia, juu ya safari yetu, juu ya maisha yetu, juu ya mipango yetu mizuri, hayo mabaya hayatakuwa, hayatasimama, hayatakuwa, hayatasimama, hayatakuwa, hayatasimama. Waseme neno nalo halitakuwa. Isaya sura ya 8 mstari ule wa 10, wafanye shauri nalo shauri limebatilika. Kwa jina la Yesu, mashauri yao yamebatilika, maneno yao hayatakuwa, hayatasimama, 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 hayatasimama. Hayo maneno waliotamka, hayo maapizo walioapiza juu yetu hayatakuwa, hayatasimama. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunaupangua pangua huo mkakati wa kipepo wa wachawi na waganga, roho za wachawi na waganga, mizimu na majina mapepo, toka achia. Maroho ya kifrimasoni, toka achia, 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 haribika, vunjika kwa jina la Yesu. Achia watoto wa kiume kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya ushoga na ulawiti, toka achia, haribika, haribika, toka achia, haribika, haribika na kusambaratisha, haribika popote walipowekwa. Na ng'oa ilo pando kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na ng'oa ilo pando la siri lilokaa ndani ya watoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hilo pando la siri ling'oke, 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 ling'oke. Liachie mioyo ya watoto, liachie fikra za watoto, vijana, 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 vijana waachiliwe, vijana waachiliwe. Malaika pita, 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 pita kule nyumbani, pita kule shuleni, pita kule ofisini, pita oh kanisani, pita serikalini, pita, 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 pita hapo walipoweka uharibifu, hapo walipoweka mitego, hapo walipoweka uharibifu, kwa jina la Yesu, pangwa, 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 pangwa. Oh, vinapanguliwa, vinapanguliwa. Haya malaika nenda pangua, pangua, pangua.
Haya waliojificha ndani ya figo, hawa waliokaa ndani ya figo, hawa waliokaa kwenye ini, hicho kilichokaa ndani ya mwili kwa siri. Oh, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, pita, ng'oa pando, chomoa, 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 chomoa. Kila walichopandikiza pando la kipepo liharibike, hilo pando la kuzimu linang'olewa, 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 hilo pando la giza, hilo pando la kichawi. Haya, achia, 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 haya, achia, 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 toeka, achia, haribika, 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 haribika. Zinavunjika nira zao, ngome zao, kazi zao zinaharibiwa. Hapo walipoweka ngome, hapo walipoweka ngome, hapo walipoweka agano, hapo walipoweka agano na ishara, kwa damu ya agano jipya anapangua, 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 anapangua kwa damu ya Yesu Kristo. Vinaangushwa, vinaharibiwa, vinaangushwa, vinaharibiwa. Ndio, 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 vinaondolewa, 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 vinaondolewa. Hiyo mitego ya siri, magonjwa ya siri, agenda za siri, maneno yote waliotamka kwenye vyumba vyao, hapo walipokaa. Baba yetu, umeona, umejua vyote, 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 hakuna kisichoonekana, vyote vinaonekana, vyote vinaonekana, vyote vinaonekana. Ndio, haribiwa, haribiwa, haribiwa kwa jina la Yesu. Mauti waliotengeneza, hiyo mauti haitakuwa, hiyo mauti iharibiwe, hiyo mauti iondolewe. Dhambi na uovu walioweka mbele yako, hiyo dhambi inayokuotea isikupate. Usinaswe kwenye dhambi, usinaswe kwenye vifungo, usinaswe na mitego yao, usinaswe na maagano yao, usinaswe na mitego yao, wala kamba za mauti. Haribika ye kamba ya mauti, haribika ye mipango ya kipepo. Achia, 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 haraka, achia, haraka, achia, haraka, achia. Haribiwa, haribiwa, haribiwa. Hiyo mipango ya siri ya kuharibu ndoa yako, hiyo mipango ya siri ya kuharibu ndoa yako, tunaikanyaga, tunaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, haribika, toka, achia, haribika, toka, achia, haribika, toka, achia, haribika, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes. Wewe ambaye umetumiwa ugonjwa wa siri, kuna ugonjwa wa siri umekaa ndani ya mtu, kuna mtu ametumiwa ugonjwa wa siri siri, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ugonjwa uliyejificha kwa siri, huo ugonjwa uliojificha kwa siri, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa, haya, wewe ni pepo, na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuhesabia mpaka tatu, utalipuliwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. 1, 2, 3, moto juu yako, moto, teketea, teketea, chomoka, haribika, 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 kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia haraka, achia, achia huyo mtu, achia huyo mtu, achia huyo mtu, achia moyo wake, achia akili, achia kipaji chake cha uso, toka. Mavazi ya siri, mavazi ya siri, mavazi ya siri, hayo mavazi ya siri, hayo mavazi ya siri, haya mavazi ya siri haribika. Malaika, ondoa kila vazi la siri, toa, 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 chomoa, rarua, haribu mavazi yote ya siri, toa, toa kwa watoto wetu, toa kwa vijana, toa hayo mavazi ya siri, toa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Malaika waendelee kushughulika, malaika waendelee kushughulika, malaika waendelee, malaika endelea, malaika wa vita, malaika wa kuondoe mavazi na ile ugonjwa, malaika wa uponyaji, peleka uponyaji. Hizo figo zipokee uponyaji, hizo figo zipokee uponyaji, hizo figo kwa jina la Yesu, pona kwa damu ya Yesu. Hiyo miguu iliyokamatwa, naamuru miguu funguliwa. Haya miguu iliyofungwa kwa kamba ya siri, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu. Toweka kamba ya mauti. Hizo nguvu zilizokaa kwa siri ndani ya tumbo, kwenye tumbo na kwenye shingo ya kizazi, wewe roho uliyekaa kwa siri hapo, pepo haya, uvimbe uliokaa Uvimbe yeyuka, uvimbe ondoka, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Achia tumbo, nguvu za giza zilizokaa ndani ya hilo tumbo naziharibu, naziharibu. Chomoka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Yes. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, tunasikia kuomba, endelea kuomba, tunasikia kuendelea kuomba, endelea kuomba tu. Unasikia kuomba, endelea kuomba tu. Malaika wakuhudumie, malaika wa Yesu na wakuhudumie, malaika wa Yesu na waendelee kukuhudumia, malaika wa Yesu na waendelee kukuhudumia, malaika wa uponyaji, malaika wa ujumbe, malaika wa vita, wapigane pale walipo watoto wako shuleni, wapigane pale aliko yule mtu ambaye amenaswa kwenye vifungo. Oh, malaika pigana hiyo vita, malaika pigana, malaika pigana, malaika pigana, chomoa uvimbe, chomoa ugonjwa, toa, toa, toa kila kifungo kwa damu ya Yesu. Yes. Uzima, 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 afya njema, uzima, afya njema, uzima tele katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila pando la siri, mapando ya siri yote, pando asilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa, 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 linang'olewa. Ng'o, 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 ng'oka, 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 achia, ng'oka, pando la siri ng'oka, toka hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapo ulipopandwa ndani ya moyo, ndani ya ndoa, ndani ya ofisi, ndani ya taifa, ndani ya kanisa, kwa jina la Yesu ng'oka, pando la siri ng'oka, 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 pando la siri ng'oka, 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 kwa jina la Yesu. Pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe, pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe, pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe, lazima ling'olewe, ling'olewe ndani yako, ling'olewe ndani ya watoto, ling'olewe ndani ya watoto. Hilo pando la ushoga na ulawiti, hilo pando la usagaji, hilo pando la uovu, hilo pando ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lisikae tena, lisikae tena, liharibike, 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 liharibike. Baba, asante kwa uweza wako na nguvu zako. Mimina moto wako malangoni hapa, mimina uweza wako juu ya watu wako, mimina nguvu zako juu ya watu wako, mimina huyo roho juu ya watu wako, mimina huyo roho wako juu yao. Pokea roho wa Bwana, pokea roho wa Bwana, pokea nguvu zake, pokea uweza wake. Oh, mimina Bwana, mimina Bwana, mimina Bwana nguvu zako na uweza wako. Kila pando, kila ugonjwa, kila nguvu iliyo kinyume iharibiwe, iharibiwe, iharibiwe. Iachie, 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 iachie. Ndio, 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 ndio. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh. Endelea kuita tu. Neema ya Bwana na nguvu zake zikuponye, zikuinue, zikuwezeshe kwa uweza wake. Akupe kusimama imara, akupe kusimama kwenye nafasi yako, akupe kusimama kwenye nafasi yako, akurudishe kwenye nafasi yako, akurudishe kwenye nafasi yako, akurudishe pale ulipotolewa kwa siri, akurudishe nguvu za Bwana na uweza wake, ukusimamishe tena, ukusimamishe tena, ukusimamishe tena, ukusimamishe tena, ukuweke tena, ukuinue tena, akuketishe pamoja naye, akuketishe pamoja naye, akuketishe pamoja naye, akuketishe pamoja naye. Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wetu mkuu. O, neema yake na rehema zake na fadhili zake wala zisipunguke juu yako, bali aendelee kukutazamisha na uone jinsi kuna uweza wake ulivyo, jinsi fadhili zake na rehema zake zilivyo. Yeye ni Baba, yeye ni Bwana. O, utukufu na heshima ni zake. Amestahili Bwana, amestahili Bwana. Utukufu, heshima, mamlaka na nguvu na uweza zina yeye milele na milele.
Ametukuka milele na milele, ameinuliwa milele, anaabudiwa milele. Yeye ni Baba, yeye ni Bwana. Utukufu ni wake, heshima ni zake, mamlaka ni yake, ukuu ni wake, rehema ni zake, fadhili ni zake. Asante Baba, asante Bwana, asante Yesu, asante Roho, asante Roho, asante Roho, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Hosana, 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 hosana. Huzuni isikae juu yako ndani yako tena, maombolezo ondoka kwa jina la Yesu.